Mtazamaji wa SQF, karibu sana katika kipindi chetu hiki pendwa, ambapo tunakutana hapa tunazungumza mambo mbalimbali ambayo yanagusa jamii yetu, yanatugusa sisi sote kwa ujumla, na hii yote ni kuijenga Tanzania imara, ambayo Tanzania yenye afya na nguvu ya kuendelea mbele na kuleta manufaa makubwa katika nchi yetu hii. Leo nipo na dada ambaye anafanya vizuri katika uongozi wake, naweza nikasema, kwa kusimamia shirika hili ambalo limekuwa shirika mama na linakuwa likifanya mambo katika jamii. Sister Vero, karibu sana.
Asante sana.
Karibu SQF, karibu katika kipindi hichi na karibu zungumze na Watanzania leo.
Asante sana.
Kwa ufupi kidogo, unaweza ukawapa tu profile yako, wewe ni nani na cheo chako kabla hatujaendelea zaidi.
Okay, asante sana kaka Samuel. Kwa mimi naitwa Veronica Kamwela, ni msimamizi wa taasisi ya Smile Train Tanzania. Smile Train ni taasisi ambayo ilianzishwa mwaka 1998 na Charles Wang. Lengo lake ilikuwa ni kurudisha tabasamu kwa watoto na watu wazima ambao wanazaliwa na midomo wazi. Na Smile Train kwa kipindi tumekuwa tunatumia modo inayoitwa Teach a Man to Fish. Teach a Man to Fish ni modo ambayo inatusaidia sisi kufundisha local team katika specific countries, specific areas ili waweze kutoa matibabu kwa watoto ambao wanazaliwa na midomo wazi. Kitu ambacho kinatutofautisha Smile Train na taasisi nyingine ni uwezo wetu wa kwenda kufundisha local team ambayo tunaikuta katika hospitali husika, ili hata ikitokea Smile Train isipokuwepo watoto waendelee kupata matibabu. Lakini pia hawa watoto na watu wazima wenye mdomo wazi hawatakiwi kukaa muda mrefu kusubiria watu labda watoke Marekani, watu watoke nchi nyingine za nje ili wao waweze kupata matibabu. Kwa modo ambao Smile Train tunaitumia, muda wowote ule mtoto mwenye mdomo wazi atakapoenda hospitali atakutana na timu ya wataalamu, atapatiwa matibabu.
Okay. Kwa hiyo ilianzishwa duniani kwa mwaka 95, 98.
98.
98. Tanzania ilikuja mwaka gani?
Tanzania tulianza rasmi kufanya kazi mwaka 2006 na tulianza kufanya kazi na CCBRT hospitali Tanzania, lakini kwa sasa hivi tumekuwa tunafanya kazi na hospitali zaidi ya 13 maeneo yote ya Tanzania, karibia naweza nikasema tumekava. Na hawa wagonjwa wanapokuwa wanafika hospitali wanapatiwa matibabu mbalimbali, kwa sababu mtoto ambaye anazaliwa na mdomo wazi anakuwa na changamoto nyingi sana. Ana changamoto ya kula, ana changamoto ya kuongea, ana changamoto ya kusikia, ana changamoto ya kutengeneza marafiki, na unakuta kutokana na hizo changamoto kuna watoto wengine wanafariki hata kabla hawajafika katika vituo vya afya. Kwa sababu watoto wengi wanazaliwa majumbani, wengine wanazaliwa katika vituo vya afya ambavyo hata muuguzi hajui kwa namna gani anaweza akamfanyia counseling na guidance huyu mama namna ya kumnyonyesha vizuri mtoto wake japokuwa ana changamoto ya kuwa na mdomo wazi.
Okay.
Kwa hiyo Smile Train tumekuwa tunafanya mradi wa nutrition, tunatoa nutritional support kwa hawa watoto wanaozaliwa na mdomo wazi, kwa sababu wengi wanapata changamoto ya kunyonya, ya kula. Kwa hiyo kwa kupitia huu mradi wa nutrition hawa watoto tunawaweka katika rehabilitation either hospitali au nyumbani, lakini wakiwa wanafanya close supervision na monitoring kutoka katika hospitali husika ili aweze kupata kilo zinazohitajika kwa ajili ya kufanyiwa surgery.
Kwa hiyo hapo ni swala la lishe.
Swala la lishe, yes.
Kwa hiyo shirika kama shirika linahusika na likimbaini mtoto huyu anaweza akapewa ishu ya lishe bure kabisa.
Ndio, anapewa lishe bure kabisa kwa kupitia hospitali ambazo tunafanya nazo kazi Tanzania.
Okay, kitu kingine ambacho tunakitoa hapo?
Baada ya huyu mtoto akishapata lishe akiwa na uzito unaohitajika, kwa sababu ili mtoto aweze kupona haraka lazima awe ana kilo 5, ana damu kuanzia 10 na kuendelea, Awe na miezi 3 na kuendelea na kilo 5. Kwa hiyo mtoto akishakuwa na hivyo vigezo anaweza akafanyiwa operation ya mdomo wazi wa nje, tunaita cleft lip. Kwa hiyo mdomo wazi wa nje mtoto atafanyiwa akiwa na miezi 3 na kilo 5. Lakini kuna watoto wengine wanazaliwa wanakuwa wana mdomo wazi kwa ndani, tunaita cleft palate. Ili mtoto aweze kufanyiwa cleft palate inabidi mtoto awe ana miezi 9 na kuendelea, lakini awe na kilo zinazohitajika, urefu pamoja na damu isiyopungua 10.
Okay. Kwa hiyo mtoto huyo akipatikana manake anatibiwa mpaka apone. Vitu vyote vinavyohitajika nyie mnakuwa mnavisimamia
Ndiyo, mtoto anapopatikana na mdomo wazi, Smile Train inaratibu matibabu yake yote, kwa sababu watoto wengi ambao wana changamoto ya mdomo wazi ni watoto wanaotoka katika kaya maskini, kaya ambazo zina kipato kidogo sana, kipato cha chini sana.
yote.
Kwa hiyo mtoto anapotambulika, tunamsaidia mzazi na mtoto kwa kufanya mawasiliano na wazazi na serikali za mtaa kuweza kumsaidia huyu mama aweze kwenda katika kituo cha matibabu. Tunampatia nauli na matibabu mengine yanaanza kuendelea kuanzia hapo. Na hawa watoto, hasa watoto wanaozaliwa na mdomo wazi wa ndani, pia wengi wanakuwa wana changamoto ya usikivu na changamoto ya kuongea. Smile Train pia tumejikita katika kuhakikisha kwamba tunarudisha usikivu kwa hawa watoto na kuwasaidia kuongea kwa kupitia mradi wetu wa ENT, ambapo hawa watoto wanawekewa vifaa saidizi waweze kusikia. Lakini kwa watoto ambao wana shida na changamoto ya kuongea au kutamka maneno fulani, tunawapeleka katika speech therapy program ambapo wanapata msaada zaidi wa kuwasaidia kuweza kuongea.
Okay. Mtazamaji wa SQF, tunaona jinsi shirika hili ambavyo linachukua nafasi kubwa katika jamii yetu, na hii ni kurejesha tabasamu kwa kila ambaye anahitaji tabasamu au ambaye anapaswa kuwa na tabasamu. Na hapa tumeona wao wanahusika na ukishambaini mtoto huyo matibabu, lishe, lakini pia kliniki, kumfuatilia mara kwa mara na kuona namna gani anaendelea kukua. Na hapa kwenye swala la usikivu, mkurugenzi, hapa kwenye swala la usikivu kuna project naisikia imeanza hospitali ya Bugando. Hii iko vipi?
Kwa kushirikiana na hospitali ya Bugando, tumekuwa tunawafanyia assessment, uchunguzi watoto, kuangalia hasa wale ambao wana mdomo wazi wa ndani. Tunawafanyia uchunguzi kujua kama wanasikia au wana changamoto ya usikivu. Kwa watoto ambao tunagundua wana changamoto ya usikivu, tunawawekea vifaa saidizi tunapokuwa tunawafanyia upasuaji wa mdomo wazi wa ndani ili waweze kusikia, na hata watakapokuwa waendelee kukua kama watoto wa kawaida, waweze kusikia, waweze kutengeneza marafiki na kuweza kupata fursa nyingine nyingi ambazo zipo, fursa za kielimu, kucheza na watoto wenzao na kutengeneza marafiki.
Mtazamaji, kama utakumbuka, tulikuwa na daktari wa usikivu hapa, masuala ya usikivu. Alituambia sikio linahusiana na njia ya mdomoni, yani tukisema mdomo na sikio vinaenda sawa. Kwa hiyo mtu anaweza akapata tatizo la mdomo, lakini pia akapata tatizo la kusikia, na anaweza akawa amepata tatizo la kusikia lakini na kuzungumza hawezi. Kwa hiyo haya yanayozungumzwa hapa, unaona ni kwa namna gani shirika hili limebeba jukumu hili. Kama mtu hatakuwa na uwezo wa kusikia, basi kuna vifaa ambavyo wanavitoa na ni bure kabisa.
Kila kitu ni bure kabisa.
Kila kitu ni bure. Na mimi ni kusihi, kama unafahamu au unatetesi kwamba kuna mtu mahali ana tatizo hili la mdomo wazi, basi unaweza ukafanya mawasiliano na namba zetu ziko wazi kabisa, unazipata. Lakini mtazamaji, twende kwanza mapumziko, tukirudi tutaona ni mipango gani ambayo wapo nayo kwa sasa ili kuweza kukufikia wewe kama Mtanzania.
Dodoma, soro wenyu. The Same Qualities Foundation ushirikiano na hospitali ya mkoa ya Dodoma yaani General wanakuletea upasuaji wa midomo wazi utakaoanza tarehe 26 hadi 30 Juni. Mzazi unaomba kumfikisha mwanao hospitalini hapo siku moja kabla ya kuanza kwa upasuaji kwa ajili ya usajili. Upasuaji huu ni kwa udhamini wa Smile Train. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0759 999 888 na 0756 600 575. The Same Qualities Foundation, tunarejesha tabasamu.